Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Kaskazini Pemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa makamu wenyeviti wa chama chetu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi mbalimbali wa meza kuu, waalikwa, wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka niungane na wenzangu waliotangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu tupo uwezo leo tukakutana hapa kwa ajili ya shughuli yetu hii muhimu. Pili ni kushukuru wewe mwenyekiti pamoja na kamati kuu, basi kwa kuniona na mie unishirikishe katika kumwelezea mzee wetu Mzee Kinana. Nakushukuru sana mwenyekiti. Mzee Kinana na mimi kwa kiasi fulani namuelewa, na uelewaji wangu zaidi ulikuwa ni wakati mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa nafasi hii hii ya mwenyekiti, na Mzee Kinana ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Kamati kuu ilitutuma watu wanne, Mzee Kinana, Mzee Mberwa, yuko mama kitwa Pindi Chana na ofisa mmoja kutoka makao makuu hapa, twende Dodoma, twende Mbeya tukasawazishe mgogoro uliojitokeza viongozi wetu baina ya Mheshimiwa Kipesila na Mheshimiwa yule mbunge wa Kyela. Kulikuwa na mgogoro mpaka kamati kuu ikaona ipeleke wajumbe. Hapo ndipo nilipomtambua vizuri Mzee Kinana umahiri wake wa kukabiliana na matatizo. Tulipofika kule, juu ya ugumu uliokuweko na juu ya matatizo yaliyokuweko na mgawanyiko mkubwa sana wanachama walivyogawika, chini ya uongozi wake Mzee Kinana tulichukua kwa muda masaa 4, mgogoro ukamalizika. Kuanzia tangu siku hiyo niko kwenye neki nasikiliza, jamani, yale mambo hayajarudia tena, lakini sijapata majibu ya kwamba nimerudi. Kwa hivyo mzee alifanya kazi nzuri na sisi tukamsaidia. Mimi nikaamini kwa mzee kama huyu kuwa nje ya chama chetu sio busara. Jana niliposikia kamati kuu inatuletea jina, nikasema sasa mambo yatanawarika, kwa sababu ni mtu aliye na upeo wa kuona mbali mambo. Nimegundua mambo manne. Jambo la kwanza, Mzee Kinana nimemgundua ana busara ya hali ya juu sana katika kukabili mambo. Nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti ni haki yake. Lakini la pili, nimegundua Mzee Kinana ni mchapakazi asiyejali time, isipokuwa anajali kazi yake iende vizuri. Na nilibaini wakati alipokuwa katibu mkuu akatembelea mkoa wangu, tulimpangia ratiba ndefu kidogo, lakini fika saa 9 tukamshauri mzee, hatuendi kidogo kwenye mapumziko? Asema hapana, tumalizeni ratiba halafu ndio twende tukale. Kajua hapa pana mtu kazi. Jambo la tatu nililoliona kwa Mzee Kinana ni mkarimu sana, na mashehe wetu wanatuambia kwamba mtu karimu Mwenyezi Mungu anakuwa karibu naye. Kuna lugha yapo ya kidini dini, mimi sifahamu vizuri, wanasema alkarimu habiballah, maana mtu karimu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Sasa lilipokuja jina pale nilipokaa mimi niliwashawishi wenzangu, jamani, tumkubalini mzee Kinana kwa sababu huku katika vikao, kwanza mwenyekiti wetu ni mkarimu sana. Sasa akipata na makamu mwenyekiti mkarimu, chama hichi kitasonga mbele vizuri. Sasa niwaombe wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu, kamati kuu jana ilituletea jina la mzee Kinana tukalikubali, na leo tukachaguliwa watu wawili kwanza, lakini sasa kaongezeka na mwingine mzee Makamba. Mimi namjua, nilikaa naye Pemba, nadhani atakuwa na maneno marefu kuhusu hili. Kwa hivyo nawaomba wajumbe wote wa mkutano mkuu tumpe kura za ndio mzee Makamba ashirikiane na Mama Samia. Mama yangu mwenyekiti, kwa vile yupo mzee Makamba na mimi mzee Makamba nimekaa naye namjua vizuri, kwa hivyo naomba niwasilishe kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mzee Mberwa kwa maelezo hayo yanayomhusu Comrade Kinana. Na sasa ni zamu ya Mzee Makamba.
CCM oye! Msininyonye. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wasaidizi wako makamu wawili, Mheshimiwa rafiki yangu Jakaya, Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi, waheshimiwa mko wengi, itifaki imezingatiwa. Wajumbe wa mkutano mkuu, na mimi nimeombwa, nimetakiwa nije kusema. Biblia inaandika mtumishi wa Bwana anafanya kama Bwana anavyonena. Naomba niifanye kazi hiyo. Lakini mama mwenyekiti, nakuomba unisamehe. Nakuomba sana unisamehe. Niseme walau maneno mawili ili roho yangu iweze kupona. Nakuomba sana uniruhusu, kabla sijasema neno kuhusu Kinana, niseme maneno mawili ama matatu ili roho yangu na roho za wengine zipate kupona. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala, Mzee Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipoteuliwa kuwa rais nilikuwa na matatizo, nimeugua macho kwa muda wa miaka miwili, nilikuwa sioni. Na hata Mama Januari mke wangu nilikuwa sura yake kwa miaka miwili sikuiona. Mwanangu Januari na wenzake wakasema nikatibiwe nje. Nikamwambia Januari, na miaka 85, Mei mwaka huu natimiza miaka 85. Nimeona mambo mengi, unataka mwanangu nione nini tena? Akaniambia umuone mkeo. Nikatibiwa, nimepona. Na ndio maana mwenyekiti, ulikuwa hunioni katika mikutano mingi, sasa naona. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ni'mati rabbika fahadith, neema alizowapeni Mwenyezi Mungu zitajeni, ndio namna ya kumshukuru. Sasa kwa kuwa nimekuona leo, ngoja niseme maneno roho yangu ipone. Ulipoteuliwa kuwa rais nikuletea message, na hata mdogo wangu Dkt. Mwinyi nikuletea message, sijui kama mlizipata. Katika ya kwako nilisema hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuchagulia rais. Maana Waluteri Wanakwenda wanakaa wanachagua askofu. Wamechagua wao, lakini wanasema Mungu katuchagulia. Kwa hiyo sisi tumechagua rais, lakini kwa mujibu wa dini aliyechagua ni Mungu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa kukuchagua kuwa wewe rais, lakini nikasema asante Mungu, na nikasema asante kwa kukufanya uwe wewe. Maana kila mtu anafaa kuwa rais, lakini katupa wewe. Nikamwomba Mungu nikasema, naomba Mwenyezi Mungu akujalie mabega makubwa ili uweze kuubeba mzigo huu. Lakini katika meseji hiyo nikakwambia usiogope. Tumezoea kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini tumepata uzoefu kwamba hata Mkwere aliwahi kuubeba. Kama Mkwere ameubeba, kwa nini Mzanzibari asiubebe? Usiwe na wasiwasi. Nilikwambia katika meseji hiyo, Mkwere kaubeba. Leo anakuja Zanzibar, mseme si Mnyamwezi, hapana. Nilikuambia na wasaidizi wako nafikiri walipata. Lakini nikakwambia kwenye meseji hiyo hiyo, Wasambaa wana methali, nyuki wale wakipita kwenye anga ile, watoto wa Kisambaa wanasema nyuki hita kaingie mwe mzinga wa baba, nyuki nenda kaingie kwenye mzinga wa baba wa babu ili walambe asali. Sasa nikakwambia tunamshukuru Mungu kwamba nyuki ameingia kwenye mzinga wa bibi, sio mzinga wa babu, mzinga wa bibi. Na kule Zanzibar nikasema nyuki wameingia kwenye mzinga wa babu, tutalamba asali. Majanuari aniuliza asali gani unaoilamba? Sasa hivi Watanzania wote humu tunalamba asali. Maji yanapatikana ni asali, umeme unapatikana ni asali, watoto wanasoma tunalamba asali, mikopo tunapata tunalamba asali. Kwa hiyo niliposema nyuki kaingie kwenye mzinga wa babu tulambe asali, sikukosea. Wenzangu hamlambi, hamlambi. Kwa mama hongera sana. Lakini sasa nataka nikuambie, mimi nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu, rafiki yangu Jakaya huyu akamwambia mzee Msekwa, tumepata katibu mzuri lakini ana matatizo. Mzee Msekwa akamuuliza matatizo mangapi? Asema mawili tu. La kwanza huyu mzee anamkia. La tatu huyu mzee ni toboa tobo. Mzee Msekwa akamuuliza anamkia vipi? Akasema ni Simba, ni mshabiki wa Simba. Nataka tu nimwambie bwana, bado mimi ninamkia. Lakini akaniambia ana tabia ni toboa tobo. Ukimwambia jambo kwamba hili ulitoboe wiki ijayo, analitoboa leo. Sasa kwa kuwa huyu bwana aliniita toboa tobo, ngoja nitoboe. Mama, nilikusikia ukiongea na wanawake wote wa Tanzania, ukawaambia hamjachagua rais mwanamke. Rais mwanamke mtamchagua 25 25. Hawa kina mama wakakupigia vigelegele alafu wakanyamaza. Mimi nikamuuliza Mama Januari, huyo mwanamke ni wewe? Yuko pale Mama Januari. Huyo mwanamke tunayetakiwa kumchagua 25 25 ni wewe? Akasema Mungu apitishe mbali. Nikampigia simu dada Kate Kamba, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamuuliza huyo rais 25 25 ni wewe? Akasema a. Nikampigia rafiki yangu Jenista Mhagama, yule mwenyewe anajiita Mama Februari, maana yuko Mama Januari. Jenista Mhagama akasema mzee Makamba, Mungu apishe mbali. Sasa tukasema huyo mwanamke ni nani? Natoboa ni wewe. Huyo mwanamke 25 25 ni wewe. Na nawaambia viongozi wa upinzani mko hapa, 25 25 mgombea ni yule. Kama kuna anayejiandaa huko akae tayari.
Nataka nimwambie na rafiki yangu Mrema yuko hapa, na huyo mwanamke sio mke wa Mrema, ni yule Bwana Jakaya. Hilo ndio tatizo langu la toboa tobo. 25 25 ni wewe. Kwa nini wewe? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Sisi Simba tuna kocha mzuri. Hawezi mtu leo akaja akatuambia wanachama wa Simba badilisheni kocha, hatutaki. Yanga wana kocha mzuri. Hata Simba sasa anaogopa kwamba hivi huu bingwa nitapata, kwa sababu wanaye kocha mzuri. Sasa Mama Samia alikuwa kocha msaidizi chini ya Magufuli,